Ambalo linatufundisha kuhusu kusaidiana. Somo langu la leo linasema tuishi kwa kusaidiana. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye mahali pa siri juu mbinguni, bariki masaa yako matakatifu. Napoenda kuwahubiria watu wako Mungu, naomba unibariki nitakase. Nifanye chombo na uwe mnenaji mkuu. Naomba wabariki, wape utulivu, ni haya machache katika Yesu Kristo. Amina. Amina. Somo langu linasemaje? Nimewaambia? Linasema abariki. Katika Zaburi 133 mstari wa kwanza, maandiko ya Bwana anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Katika fungu hili Mungu anatuambia ni jinsi gani ambayo tutakaa kwa pamoja na kusaidiana. Mungu anapenda tukae pamoja ili tuweze kusaidiana, si ndio? Sasa tunatakiwa tusaidiane, na kusaidiana ni vizuri zaidi kwa kusaidiana katika maisha ya kila siku. Tuone tena katika fungu la Efeso 2 mstari wa 2.
Maandiko ya Bwana anasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Mungu anatuambia tuenende katika Kristo. Tukienenda katika Kristo, maisha yetu yatakuwa mazuri na yenye kupendeza, si ndio washiriki? Katika nchi moja kulikuwa na familia moja. Familia hiyo ilikuwa ina upendo na kusaidiana. Katika nchi hiyo moja ulitokea ugonjwa mkubwa sana ambao uliathiri nchi ile, lakini ile familia moja haikuathiriwa. Madaktari walikuja katika nchi hiyo na kusema kuna mtu mmoja ambaye atawasaidia, ambaye atatoa damu yake na kuwanusuru wengine wote ambao wameathiriwa na huo ugonjwa. Wakaenda katika ile familia na kuambia wazazi, kwa sababu kuna mama, mtoto na baba pia. Madaktari wakaongea na baba na mama wa yule mtoto. Walipoongea, kwa sababu ile familia walikuwa na desturi ya kusaidiana, walikubali mtoto wao atolewe damu ili kuwanusuru nchi yote ambayo ilikuwa imekumbwa na ule ugonjwa. Wazazi walikuwa hawana budi, walikubali madaktari wamchukue mtoto yule wampeleke hospitali na kumtolea damu yake yote ili iweze kusaidia maelfu ya watu. Kwa kuwa wazazi wale walikuwa wanapenda kusaidiana na walikuwa na desturi hiyo, walikubali mtoto wao akatolewe damu. Damu ile ya yule mtoto ilitolewa na kupelekwa katika wale watu ambao walikuwa wameathiriwa na huo ugonjwa, na wale watu wakapona na yule mtoto akafariki. Kama ile familia isingekuwa inasaidiana, wasingekubali mtoto wao achukuliwe na kwenda kutolewa damu, si ndio hivyo? Kwa kuwa familia ilikuwa inapenda kusaidiana, mtoto wao alichukuliwa na kwenda kutolewa damu na pia kufariki. Pia maisha sasa hivi watu wengi hatusaidiani. Mwenzako ana shida ya kitu fulani, huwezi kumpa mpaka umwambie maneno makali na maneno mabaya, mpaka anaamua aondoke tu ili usimsaidie. Hapo unatenda dhambi kwa Mungu. Katika familia moja ya baba na mama, huyo mama alikuwa na ujauzito wa mtoto. Sasa siku moja baba yule alikuwa akiondoka kikazi. Aliondoka na kumwacha mke wake akiwa katika hali ya ujauzito. Alipoondoka kwenda mbali na kumwacha mke wake nyumbani, siku moja palitokea njaa katika kijiji kile. Njaa hiyo ilimkumba yule mama kwa sababu na yeye alikuwa ameshazaa na alitakiwa kupata chakula ili ajiendeleze kiafya. Baba alikuwa hayupo, mama ameshajifungua na hana chakula. Kwa jirani yake kulikuwa kuna mkungu wa ndizi. Aliamua kumwacha mtoto wake na kuondoka kwenda kwa jirani yake kutafuta zile ndizi, yani kumuomba ili amsaidie apate chakula ili aweze hata kupata maziwa ya kumnywesha mwanaye. Akawa ameondoka. Amefika pale akawakuta watoto wa ile familia. Mama yule aliwauliza wale watoto, mama yenu yupo? Watoto wale walijibu hayupo, ametoka. Yule mama akasema, nilikuwa naomba ndizi, nichukue ndizi, akija.
Mama yenu mwambie kwamba nifanyaje, nimechukua. Mama yule akachukua ndizi vizuri akaondoka, kwa sababu ni jirani yake, anajua ni amekaa naye siku nyingi, anajua hawezi kukataa. Alichukua zile ndizi na akaondoka. Kafika nyumbani, kaziandaa vizuri, kaziweka kwenye jiko, kafunika, akawa ametoka kidogo kwenda kuteka maji. Baada ya mtoto wake yupo ndani. Jirani yake aliporudi akawauliza watoto, akasema mama aliyejifungua jirani hapo alikuja kuchukua ndizi. Mama yule akasema, kwa nini amechukua ndizi bila ruhusa yangu? Akaondoka kwa hasira bila kujali chochote, akaondoka kwenda kwenye ile familia ambayo mama alikuwa amechukua ndizi. Alimkuta mtoto na ndizi zikiwa zimetokota. Alimchukua yule mtoto akafunua sufuria na akamweka mtoto mule, akaendelea kutokota na ndizi. Mama aliporudi akafunua, kwa sababu anajua kwa kuna ndizi tu. Kufunua alimkuta mtoto wake. Mama yule alilia sana kwa uchungu kwa ajili ya kupotezwa na mtoto wake kwa ajili ya ndizi tu. Alivyoona hivyo, alichukua kanga na akakimbia mbali zaidi kwenda kujinyonga. Laiti yule mama jirani angekuwa na upendo mzuri wa kumsaidia jirani yake, angempa ndizi na angemkubalia tu, yote yale yasingetokea. Leo Mungu anatufundisha tuwe tuna upendo, tuwe tunasaidiana. Kusaidiana ni tunda la Roho. Si mnakubali hivyo washiriki?
Ndiyo.
Kama unakubali punga mkono. Bwana awabariki.
Amina.
Saidiana, kila mtu anapenda kusaidiana, kwa sababu kusaidiana ni kitu cha muhimu katika maisha. Kwanza, mkiwa mnasaidiana, kama hapa sisi tumeshirikiana, tumekuja kanisani, tunasikiliza neno, tukishirikiana vivyo hivyo na kusaidiana, tutaendeleza kanisa na kukua na lijulikane zaidi. Mungu anatuambia tuendelee kusaidiana. Maisha ya kusaidiana ni mazuri, hata ukiwa unaishi na jirani zako vizuri bila migogoro yoyote ambayo inakuwa inatokea katika familia yako, unakuwa na umoja ambao unatengeneza vitu vizuri na maendeleo katika maisha yenu. Tusikilize Wakolosai 3 mstari wa 14.
Maandiko ya Bwana yanasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Zaidi ya hayo yote tujivike nini?
Upendo.
Bwana awabariki. Zaidi ya hayo yote tujivike upendo. Tukijivika upendo, wapendwa, leo tutakuwa ni watu bora wenye kumcha Mungu. Kwa sababu kama tungekuwa tunamcha Mungu sasa hivi kila mtu angekuwa na shughuli zake majumbani, wamekaa kila mtu shambani, wapi, kazini, kwa sababu kwa hatuna kitu ambacho sasa hivi tunamjua Mungu, tupo tu nyumbani. Lakini kwa tuna upendo, tunamjua Mungu yupo na atusaidia. Tumekusanyika leo hapa, watoto wakubwa kwa wadogo, tumekuja hapa kumsifu nani? Kumsifu Mungu. Kwa hiyo maisha haya ya kwetu ya kila siku ambayo Mungu anatuambia tusaidiane na tujivike upendo, kwa sababu upendo kwanza ni kitu kimoja kizuri sana katika maisha ya binadamu. Usipokuwa na upendo, ukawa na ubaguzi, uchoyo ambao hauna maana, hautaendelea kiroho. Si ndio hivyo washiriki?
Ndiyo.
Maisha haya ya upendo ni maisha mazuri na yenye raha moyoni. Kwanza ukiwa na upendo unakuwa na furaha. Tusimame na wimbo namba 199. Upendo. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, tupendana sana. Tukae. Saidia mtu unakuwa huna, si ndio? Mimi leo nawaambia upendo ni kitu kizuri katika maisha ya binadamu. Na nyie si mnaamini hivyo? Upendo ni maisha katika nini? Bwana awabariki mliojibu. Ni wangapi wangependa leo kujiunga na mimi katika maisha ya kusaidiana? Punga mkono. Nitarudia. Ni wangapi wangependa leo kujiunga na mimi katika maisha ya kusaidiana? Bwana awabariki. Tufue macho tuombe.
Mtakatifu Mungu uliye mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu zikurudie wewe. Tazama masaa yako nimeongea kwa tazama masaa haya nimeongea na watumishi wako kwa muda huu mchache. Umenibariki, umenitakasa kwa wale niliongea. Mungu, naomba tukayaishi na yote tusaidia katika maisha yetu. Tusaidie watu tuyaishi haya ili tuweze kuja mbinguni. Mungu, ni haya machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, naponyamaza na mimi utatenda, na wote wenye uhai tuseme amina. Amina.